Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Rais Donald Trump asaini amri ya kiutendaji dhidi ya wahamiaji akisema inalenga kulinda kazi za Wamarekani na afya yao. China yatoa msaada wa dola milioni 30 zaidi kwa shirika la afya duniani baada ya Marekani kusitisha msaada wake. Ni matumaini yetu kwamba hujambo. Karibu kwa matangazo ya idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, VOA, moja kwa moja kutoka Washington DC. Mimi naitwa Kenneth Bwire. Maoni tofauti yanaendelea kutolewa hapa Marekani baada ya Rais Donald Trump kusaini amri ya kiutendaji kusitisha utoaji wa baadhi ya vibali kwa watu walioomba kuishi Marekani. Wakosoaji wa Trump wamesema hatua hiyo ni kujaribu kutumia janga la virusi vya korona kutekeleza sera zenye msimamo mkali dhidi ya wahamiaji kuelekea uchaguzi mkuu mwezi Novemba. Amri hiyo itadumu kwa muda wa siku 60 ikiwa na uwezekano wa kuongezewa muda zaidi. Trump amesema amri hiyo inalenga kulinda kazi za Wamarekani kufuatia athari za kiuchumi ambazo zimesababishwa na janga la virusi vya korona.
In order to protect our great American workers, I've just signed an executive order temporarily suspending immigration into the United States.
Ili kuwalinda wafanyakazi wetu raia wa Marekani, nimesaini amri ya kiutendaji kusimamisha kwa muda wahamiaji kuingia Marekani. Hii inalenga kuhakikisha kwamba Wamarekani wasio na kazi wanapata kwanza kazi wakati tunafungua uchumi wetu.
Mtaalamu wa magonjwa ya kuambukiza Dr. Anthony Fauci amesema kwamba ameshawishika vya kutosha kwamba maambukizi ya virusi vya korona yatarudi tena baada ya kipindi cha joto. Dr. Fauci vile vile amesema paka wawili wa kufugwa nyumbani wamegunduliwa kuambukizwa virusi vya korona katika jimbo la New York. Maambukizi ya korona katika paka hao inakuwa kisa cha kwanza kuripotiwa cha maambukizi ya virusi hivyo katika wanyama nchini Marekani.
There's no evidence that the virus is transmitted from a pet to a human.
Hakuna ushahidi kwamba virusi vya korona vinasambaa kutoka kwa wanyama hadi kwa binadamu.
Biologically, anything is possible, but there's no evidence whatsoever that we've seen from an epidemiological standpoint that pets can be transmitted within the household.
Kibiolojia kila kitu kinawezekana, lakini hakuna ushahidi wowote kabisa ambapo tumepata kwamba wanyama wanaweza kusambaza virusi hivi nyumbani. Kwa hivyo sio jambo la kushangaza.
It's not surprising.
Paka hao ambao walikuwa na matatizo madogo ya kupumua wanatarajiwa kupata afueni. Wanaaminika kupata maambukizi kutoka kwa watu kutoka nyumbani wanaoishi nao ama kwa majirani.
And what we hope, and I believe we will be successful if we carefully do this again.
China imetangaza msaada wa dola milioni 30 zaidi kwa shirika la afya duniani ili kusaidia kukabiliana na janga la virusi vya korona. Msaada wa China umetolewa siku chache baada ya rais wa Marekani Donald Trump kutangaza kusitisha msaada wa Marekani kwa shirika hilo. Msemaji wa wizara ya mambo ya nje wa China Geng Shuang ameambia waandishi wa habari mjini Beijing kwamba China imeamua kutoa dola milioni 30 pesa taslim kuongezea kwa dola milioni 20 ilizotoa awali kusaidia kupambana na janga la korona pamoja na kusaidia kuimarisha sekta ya afya katika nchi zinazoendelea. Ameongezea kusema kwamba mchango wa China kwa shirika hilo la Umoja wa Mataifa ni dhihirisho kwamba uungwaji mkono na imani ya serikali ya China kwa shirika la afya duniani. Marekani ambayo ndiyo mfadhili mkubwa wa shirika la afya duniani imeshutumu shirika hilo kwa kusimamia vibaya janga la virusi vya korona, ikidai kwamba imeipendelea China. Shutuma hizo zilikasirisha China, huku nchi zote mbili zikiendelea kurekodi idadi ya juu ya vifo na maambukizi kutokana na virusi vya korona. Shirika la fedha la kimataifa IMF limeidhinisha kiasi cha dola milioni 363 kwa ajili ya kupambana na athari za kiuchumi ambazo zimesababishwa na maambukizi ya virusi vya korona nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Pesa hizo zimetolewa chini ya mpango wa kutoa mkopo kwa haraka. Taarifa ya IMF imesema kwamba Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inakabiliana na wakati mgumu sana, uchumi wake ukiwa umeharibika kwa haraka baada ya biashara ya madini kuharibika kabisa kutokana na janga la korona.
Mkurugenzi mkuu wa shirika la afya duniani Tedros Adhanom Ghebreyesus ameonya kwamba janga la virusi vya korona halimaliziki hivi karibuni, wakati idadi ya vifo vikipindukia 180,000 kote duniani, huku baadhi ya nchi zikiwa katika awamu ya kwanza ya janga hilo. Akizungumza na waandishi wa habari jana kupitia mawasiliano ya video, amesema inaonekana hali imeanza kuwa nzuri kidogo katika nchi za Ulaya Magharibi, lakini kuna ongezeko la maambukizo katika nchi za Afrika, Amerika ya Kusini na Ulaya Mashariki. Kwa upande mwingine, Ujerumani imetangaza kwamba itaanza majaribio ya chanjo kwa binadamu wiki ijayo, ikiwa ni majaribio ya 5 kuidhinishwa kote duniani kupambana na virusi vya korona. Bei za hisa katika masoko ya fedha duniani zimepanda hii leo kutokana na mchanganyiko wa mambo, kupanda kwa bei za mafuta hadi ahadi zinazotolewa na Marekani kutokana na msaada mpya wa kufufua uchumi. Kwa wastani, bei katika masoko ya Asia hii leo yamepanda kwa asilimia 0.5 baada ya bei katika soko la Wall Street kupanda jana kwa karibu asilimia 3. Hiyo imetokea wakati bunge la Marekani linatazamiwa kuidhinisha mpango mwingine wenye thamani wa dola bilioni 500 kusaidia biashara ndogo ndogo na hospitali kutokana na janga la virusi vya korona. Kansela wa Ujerumani Angela Merkel amesema Ujerumani iko tayari kuongeza mchango wake katika bajeti ya Umoja wa Ulaya ili kusaidia jumuiya hiyo kukabiliana na athari za janga la virusi vya korona. Akiwahutubia wabunge wa Ujerumani mjini Berlin hii leo kabla ya mazungumzo muhimu kati ya viongozi wa Ulaya juu ya msaada wa kunusuru uchumi wa nchi za Ulaya hii leo, Merkel amesema katika lengo la umoja, Ujerumani inabidi kutoa mchango mkubwa zaidi kwa bajeti ya Ulaya. Na serikali ya Iran imemuita balozi wa Uswisi mjini Tehran anayewakilisha maslahi ya Marekani kutokana na mvutano unaoendelea hivi sasa katika Ghuba ya Uajemi. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje wa Iran, Abbas Musavi, amesema balozi ameitwa kupewa ujumbe kuipatia serikali ya Marekani kueleza kwamba Iran italinda kikamilifu haki zake za baharini katika kujibu vitisho vya aina yoyote ile. Ujumbe huo umetolewa hii leo baada ya mkuu wa kikosi cha kulinda mapinduzi cha Iran Quds kujibu kitisho cha Rais Trump jana kwamba Marekani itashambulia chombo chochote cha Iran kitakachosababisha kitisho kwa manuari ya Marekani katika kanda hiyo. Mkuu wa kikosi cha Al-Quds Hussein Salami amekiambia kituo cha taifa cha televisheni kwamba ameamrisha wanajeshi wa majini wa Iran kuharibu chombo chochote cha ugaidi cha Marekani kitakachosababisha kitisho kwa usalama wa jeshi la Iran.
Nchi kadhaa kote duniani ikiwemo Ujerumani na Korea Kusini pamoja na majimbo kadhaa hapa Marekani zinalegeza masharti ya watu kukaa nyumbani yaliyowekwa awali ili kujilinda na maambukizi ya virusi vya korona. Lakini wataalamu wanatahadharisha kwamba kuna haja ya kuwepo kwa masharti kabla ya watu kutoka majumbani mwao na kuanza tena shughuli za kawaida. Idi Ligongo anasoma ripoti ya mwandishi wa Sauti ya Amerika Cindy Saine.
Baada ya wiki 4 za masharti makali ya kutoonekana mitaani kama huna sababu maalum ili kuzuia kusambaa kwa virusi vya korona, Ujerumani ililegeza baadhi ya hatua zake na kuruhusu baadhi ya maduka kufunguliwa tena wiki hii katika miji kama vile Cologne na Frankfurt. Huko ukanda wa Atlantic nchini Marekani kumekuwepo na maandamano kwenye majengo ya bunge katika majimbo kadhaa dhidi ya watu kutakiwa kukaa majumbani. Kwa kiasi kikubwa maandamano hayo yaliandaliwa na makundi yanayomuunga mkono Rais Donald Trump. Lakini huko Florida baadhi ya fukwe zimefunguliwa tena, na katika jimbo la Georgia kumbi za kufanyia mazoezi na saluni za nywele zitaanza kufanya kazi tena baadaye wiki hii. Wataalamu wa afya wanaonya kwamba Ujerumani na Korea Kusini wameongeza vituo vya kupima na idadi ya kesi mahospitalini zimepungua na kushuka kwa viwango vya vifo, matokeo ambayo yanaruhusu kulegeza masharti ya kuwataka watu kutoendelea kukaa majumbani mwao. Marekani hivi sasa ndiyo kiini cha janga la virusi vya korona.
We need to expand testing capacity so that
Tunahitaji kupanua uwezo wa vituo vya kupima ambavyo kimsingi kile utawala ulichoahidi, kile mtu anayetaka kupima anaweza kufanyiwa vipimo. Na pale tunapofikiria hilo, takwimu zinatuonyesha nini kama tutaanza kuona ongezeko la maambukizi mapya, na tutakuwa na uwezo wa kukabiliana haraka na tukio hilo.
Hivi sasa tunawapima watu wenye dalili za virusi vya korona pekee, na tunafahamu kwamba watu wanaanza kusambaza maambukizi kabla ya dalili kujitokeza.
Right now,
Katika mji wa New York na sehemu nyingine za Marekani, wafanyakazi wa afya wanaandamana kutokana na ukosefu wa vifaa vya kujilinda na COVID-19 ili wawe salama wanapokuwa maeneo ya kazi wakitoa huduma kwa wagonjwa.
In many settings, in many hospitals,
Katika mahospitali mengi tumeshuhudia viwango vikubwa vya maambukizi miongoni mwa wafanyakazi wa huduma za afya. Hilo ni janga. Ningependa kusema kwamba jambo hilo linasikitisha sana.
Wataalam wanatahadharisha kwamba kulegeza masharti ya kutembea mitaani iwapo huna sababu maalum ya kufanya hiyo itakuwa ni hatari, na kwamba masharti haya huenda yakahitajika tena kutekelezwa kama kesi za virusi vya korona zinaongezeka tena.
Rais wa Botswana Mokgweetsi Masisi pamoja na wabunge wote nchini humo wameachiliwa kutoka karantini ya wiki 2 baada ya vipimo kuonyesha kwamba hawajaambukizwa virusi vya korona. Walikuwa wametakiwa kukaa karantini kwa muda wa siku 14 na kupimwa kwa mara nyingine baada ya mfanyakazi wa afya aliyekuwa akiwapima kugunduliwa kuambukizwa virusi hivyo vya korona. Jumla ya watu 5,023 wamethibitishwa kuambukizwa virusi vya korona nchini Botswana kufikia wakati tunaandaa ripoti hii. Shughuli za kawaida zimesitishwa nchini humo na watu kutakiwa kukaa nyumbani ili kukabiliana na maambukizi ya virusi hivyo. Rais wa Benki ya Dunia David Malpass ametoa wito kwa viongozi wa mataifa duniani kuwa na mipango maalum itakayosaidia watu kubadilisha biashara zao na kufanya shughuli nyingine za uchumi kulingana na mahitaji yatakayokuwepo baada ya janga la virusi vya korona.
The World Bank Group has focused on taking fast, broad-based action. That's what I wanted us to achieve.
Malpass amesema hayo wakati nchi zinaweka mikakati ya kukabiliana na athari za kiuchumi kutokana na korona. Idi Uwesu anaripoti kutoka Dar es Salaam.
Sekta ya utalii kwa mfano ni miongoni mwa sekta ambazo zitaonja makali ya athari za janga la corona hapo baadaye. Kilimo na ajira nazo hazitabaki salama. Hivyo Benki ya Dunia inatoa ushauri kwa serikali kuhakikisha njia mpya za kujenga uchumi zinabuniwa.
There's a tendency in a crisis to hunker down, and I think it's a critical.
Katika mazungumzo na wanahabari kwa njia ya video, Rais wa Benki ya Dunia David Malpass ameeleza umuhimu huo, kwani ni dhahiri biashara katika mifumo ya sasa zimeathirika pakubwa, na kutolea mfano sekta za usafirishaji wa bidhaa nje, ajira pamoja na kilimo.
More importantly for the countries themselves,
Muhimu zaidi ni kwa mataifa yanayoendelea kuwa mepesi kukabili mabadiliko kwa kukubali wafanyakazi kubadilika na kubuni biashara mpya.
flexible in allowing workers to change sectors and to create new business ideas and new sectors in this environment, I think is very important.
Hilo ni muhimu. Si tu sekta ya utalii, ukiangalia sekta nyingi katika nchi zinazoendelea, mfano kilimo, ambapo usafirishaji wa mazao nje ya nchi umepata hasara kubwa.
It's
Nchini Tanzania, Rais John Magufuli ameitaka Benki ya Dunia kusamehe madeni ya nchi masikini ili nchi hizo sasa ziwekeze nguvu kubwa zaidi katika mapambano dhidi ya COVID-19, hali itakayosaidia kupunguza makali ya anguko la kiuchumi kama athari za corona.
Fedha tunazozilipa na interest katika fedha tulizokopa zikatumike sasa kama mbadala. Badala ya kutoa ofa ya kukopesha tena kwa ajili ya kupambana corona, wasamehe madeni walizozikopesha hizi nchi. Wakisamehe madeni hizi nchi, yale madeni collection wanayoipata itaenda kupambana na corona. Sisi Tanzania kwa mfano, kila mwezi huwa tunalipa karibu bilioni 700 kwa madeni yaliyokopwa na nchi kwa institution mbalimbali za kimataifa, na nafikiri karibu bilioni 200 300 zinalipwa Benki ya Dunia. Sasa ni wakati mwafaka wa Benki ya Dunia ambayo imeguswa na ugonjwa huu.
Rais Magufuli pia ameeleza msimamo wake wa kutosimamisha shughuli za uchumi hapa Tanzania na kuwataka wananchi kuendelea na kazi huku akichukua tahadhari dhidi ya maambukizi ya virusi vya corona. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Tunakamilisha sehemu ya kwanza ya Duniani Leo. Tunapisha matangazo na baada ya muda mfupi tunarejea na sehemu ya pili.
We're talking about the news and issues you're talking about.
Sharing stories of development and growth across Africa, around the world and in our lives. Topics that inform, empower,
and change the rules.
It's time for Our Voices with me, Haiti Adams Fitzpatrick, and Hadiza Kiari,
and Ayan Bior,
and Orion Itangi Shaka.
It's time for Our Voices.
Hii ni sehemu ya pili ya Duniani Leo, matangazo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika VOA kutoka Washington DC. Mimi naitwa Kenneth Bwire. Ikiwa imesalia masaa tu kabla ya kuanza kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan, kwa mara ya kwanza waumini wa dini ya Kiislamu watashiriki ibada wakiwa nyumbani pasipo kwenda msikitini ilivyo kawaida kutokana na janga la corona. Waumini pia hawaruhusiwi kukusanyika na kuadhimisha pamoja, hasa wakati wa chakula cha futari, kutembelea jamii maskini au hata kualika wageni nyumbani. Hubbah Abdi anaripoti kutoka Nairobi.
Msimu wa Ramadhan unabisha hodi wakati janga la korona limebadili hali ya maisha ulimwenguni. Kwa familia ya Mama Habiba Adan, msimu wa Ramadhan bila kujumuika na familia itakuwa ngumu na upweke.
Changamoto saa hii siwezi pata wageni vile nilikuwa nimepata hiyo mwaka ngine, lakini tunashukuru Mungu, ni Mungu tu ametuletea. Hatujui kama kabla ifike hiyo masiku ifike miujiza ifanyike itakuwa imeisha, lakini tunaomba itakuwa hivyo.
Huu ukiwa ni wakati wa kufanya ibada kwa wingi msikitini, waumini wa dini ya Kiislamu sasa watasalia nyumbani na kutekeleza ibada kama njia ya kuzuia maambukizi ya virusi vya korona. Sheikh Hassan Kinyua anasema ilivyo ada kwa Waislamu pia kufanya ibada za haji mwaka huu pia haitowezekana, hasa walioanza kulipia gharama za usafiri kwenda mji wa Meka.
Wakati wa Umra, Kingdom of Saudi Arabia inagawanya siku, mnapewa siku kumi kumi tu, hakuna zaidi. Mnaenda siku 10 mnarudi, wengine siku 10 mnarudi, wengine siku 10 mnarudi. Lakini mwaka huu tumekatazwa kabisa kupeleka watu. Hata wengine walikuwa washatupatia pesa zao, imebidi zile pesa tuziregeshe, na ni pesa nyingi sana. Imekuwa hasara ile transactions, watu wenyewe wanalia hawezi kwenda Umra, na haji pia hivi tunazungumza imefungwa. Kwa hivyo mwaka huu itakuwa hatupeleki watu kutoka Kenya kwenda haji Saudia, na nataraji ni dunia mzima huenda isiruhusiwe kwenda kule haji.
Kila kukicha visa vya korona vinaripotiwa kote duniani, na kukabili janga hili la korona, watu wametakiwa kujiepusha na mikusanyiko. Msimu wa Ramadhan kwa jamii ya Waislamu huwa ni kuwalisha watu wasiojiweza. Waislamu sasa wakitakiwa kutumia mbinu salama kuwafikia watu maskini.
Ni mwezi ambao kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituhusia kusaidia wale maskini, lakini inaonekana mwaka huu hiyo pia kuwafuata maskini kuwasaidia ni ngumu. Tunaomba sana Waislamu wale matajiri waweze kuwasaidia maskini kwa njia ya M-Pesa, kwa njia ya mbali. Si lazima umfuate mtu kule yuko, uweze kumtafuta na upate kumtumia pesa pale alipo, na kama ni chakula iwe utapanga namna gani ambapo kwamba utampelekea usaidizi bila kuleta maangamivu.
Aidha, serikali ya Kenya imetoa wito kwa waumini wa Kiislamu kufuata masharti ya Wizara ya Afya kujikinga na virusi vya korona mwezi mtukufu wa Ramadhan na kuadhimisha msimu huu nyumbani kama walivyofanya waumini wa dini ya Kikristo wakati wa sherehe za Pasaka. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Utamaduni wa asili ambao ni maarufu sana Mashariki ya Kati wa watu kufuturu pamoja umepigwa marufuku sawa na sala misikitini kutokana na janga la virusi vya korona. Waislamu wameeleza kukosa furaha ya Ramadhan, shughuli za kawaida zikiwa zimefungwa na watu kutakiwa kusalia nyumbani. Idi Ligongo anasoma ripoti kamili.
Ramadhani ni kipindi ambacho watu wanajitathmini na kushirikiana. Waumini wanafunga kuanzia alfajiri mpaka jioni wakati jua linapotua, halafu familia au jamii hukusanyika pamoja kwa mlo wa jioni katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ambao unaanza baadaye wiki hii na kumalizika kwa sherehe ya shamra shamra za Eid el-Fitri.
Lakini mwaka huu kusambaa haraka kwa virusi vya korona kunatishia mwezi wa Ramadhani, jambo ambalo halijawahi kuonekana hapo kabla, huku mamilioni ya watu kote Mashariki ya Kati wakiwa wamewekea masharti ya kutotoka nje kuanzia Saudi Arabia mpaka Lebanon hadi kwenye maeneo yenye mapambano ya Libya, Iraq na Yemen. Kinachosikitisha zaidi kwa waumini wengi wa Kiislamu ni kwamba ibada ya pamoja ikiwemo sala ya tarawih zimepigwa marufuku katika misikiti yote katika eneo hilo, huku misikiti mingi ikiwa imefungwa katika juhudi za kupunguza kasi ya kusambaa kwa virusi. Mamlaka kadhaa za kidini ikiwa ni pamoja na Mufti Mkuu wa Saudi Arabia Abdulaziz Al-Sheikh wamefanya maamuzi kuwa sala wakati wa Ramadhani na Eid zitafanyika majumbani. Ahmed Hassan, mteja, anaelezea kuhusu hali ya Ramadhani mwaka huu.
Tumepoteza furaha ya Ramadhani mwaka huu kwa sababu ya virusi vya korona. Tumekuwa na kawaida ya kusherehekea na kujisikia furaha, lakini mwaka huu hatuna furaha ya Ramadhani kwa sababu ya virusi vya korona. Inanipa wasiwasi.
Katika wiki za karibuni kuna ukimya mkubwa wa kushangaza ambao umegubika eneo takatifu la Kaaba ambalo limefunikwa na kitambaa cheusi na rangi ya dhahabu lililopo katika msikiti mkuu ambapo Waislamu kote duniani wanakwenda kufanya ibada. Eneo hilo la Kaaba lenye marumaru nyeupe kwa kawaida linakuwa limejaa maelfu ya mahujaji. Ramadhani inaonekana ni kipindi muhimu na mahususi kwa kufanya ibada ya umra karibu mwaka mzima, ambapo maafisa wa Saudi Arabia wamesimamisha ibada hiyo mwezi uliopita. Ibada kubwa ya hija ilipangwa kufanyika mwishoni mwa mwezi Julai, hiyo pia imefutwa kwa mara ya kwanza katika historia ya leo baada ya Saudi Arabia kuwasihi Waislamu kote duniani kuachana na matayarisho hayo kwa muda. Idi Ligongo, VOA, Washington.
Rais wa Madagascar Andry Rajoelina amesema kwamba amepongezwa na Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa kuzindua kile amedai kuwa tiba ya kiasili ya korona. Shirika la Afya Duniani limesema hakuna ushahidi wa kwamba dawa aliyozindua Rajoelina inatibu korona. Chuo cha tiba cha kitaifa nchini Madagascar vilevile kimeeleza mashaka kuhusu dawa yake Rajoelina. Lakini Rais Rajoelina kupitia ujumbe wa Twitter amesema kwamba yeye na Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi wamewasiliana kupitia njia ya video kuhusu dawa hiyo kutoka miti shamba. Dawa hiyo ambayo imetengenezwa na taasisi ya utafiti ya Malagasi inatoka kwa mti wa Artemisia unaotumika katika kutengeneza dawa ya kutibu malaria, umechanganywa na mimea mingine. Madagascar, kisiwa katika bahari ya Hindi chenye jumla ya watu milioni 25, kimeripoti visa 121 vya maambukizi ya virusi vya korona. Haijaripoti kifo chochote kutokana na korona. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yenye idadi ya watu milioni 87 imeripoti visa 359 vya maambukizi na vifo 25. Watu wanaoishi na HIV nchini Zimbabwe wanapata shida ya kupata dawa za kupunguza makali ya virusi hivyo kutokana na hatua za serikali ya nchi hiyo kufunga shughuli zote kuzuia kusambaa kwa maambukizi ya virusi vya korona. Ripoti iliyoandaliwa na mwandishi wa Sauti ya Amerika Maria Madialo inasomwa na Patrick Nduwimana.
Daniso Firi na mme wake ambao wote wana HIV wanasema kutokana na amri ya serikali ya kuwataka watu wabaki majumbani kwao, wanakabiliwa na changamoto ya kuandikisha dawa za kuhafifisha wanazohitaji kupewa tena.
It's difficult because of there's no transport.
Ni vigumu sana kwa sababu hakuna usafiri wa kutupeleka kuchukua dawa. Baadhi ya wenzangu hawapati dawa kutoka katika maeneo wanayoishi. Wanatembea umbali mfupi kutoka sehemu wanayokaa.
Firi anasema wao ni miongoni mwa watu ambao wamo katika hatari ya kupata matatizo ya kiafya iwapo wataambukizwa virusi vya korona.
Because our immune system is down.
Kwa sababu mfumo wetu wa kinga ya mwili kwa dhaifu, tuko katika hatari.
So we are at risk, high risk
Hatari kubwa ya kupata maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19.
to be affected with this
Kwa watu wengi dalili za virusi hivi vipya ni za kawaida kama vile homa na kukohoa. Lakini kwa baadhi ya watu, hususan watu wenye umri mkubwa na wale wenye matatizo mengine ya kiafya, inaweza kusababisha ugonjwa mkubwa kama homa ya mapafu, hata kusababisha kifo. Firi anasema hatakiwi kukosa kutumia dawa zake hata kwa siku moja.
This one is my medication, Telam E.
Hii ni moja ya dawa ninazotumia kila siku saa 2 usiku maisha yangu yote. Siwezi kukosa kutumia hata siku moja.
Kwa mujibu wa shirika la Umoja Mataifa linalofuatilia ugonjwa wa ukimwi UNAIDS, Zimbabwe ni miongoni mwa mataifa yenye viwango vya juu vya HIV chini ya jangwa la Sahara, kiwango hicho kikiwa asilimia 12.7. Watu milioni 1.3 walikuwa wanaishi na HIV mwaka wa 2018. Hatua ya kuridhisha ilipigwa mwaka huo ambapo maambukizi mapya ya HIV yalikuwa 38,000, ikiwa ni chini kutoka maambukizi 62,000 yaliyoripotiwa mwaka wa 2010. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.
To be a true player, you have to know how to play. If she say a night, convince her say a day. Never admit to a word where she say. And if she claim her, you tell her, baby, no way.
Kweli kabisa, mwanamuziki wa dancehall Shaggy sasa hivi yuko kwenye nyumba yake mjini New York ambayo inasemekana kuwa na studio aliyowahi kurekodia ngoma zake zilizotia fora zaidi. Nia ya Shaggy ilikuwa kuungana na familia yake nchini Jamaica, lakini hilo halikufanyika kutokana na kuwa mipaka ilifungwa kabla yake kusafiri kutokana na janga la virusi vya corona. Basi imekuwa ni miaka 20 sasa tangu Shaggy alipoachilia kibao chake maarufu cha dancehall cha It Wasn't Me, na sasa amechukua wakati huu wa watu kubaki nyumbani kukifanya upya kibao hicho.
All this time she was standing there, she never took her eyes off.
It Wasn't Me cha mwaka huu wa 2020 kina sauti ya Rayvon kinyume na cha kwanza chenye sauti ya Rick Rock, huku pia kikiwa na beats za kisasa. Huenda wimbo huo wa siku nyingi, lakini Shaggy anasema ujumbe wake bado unaendelea kutumika hata hivi leo.
In no matter what generation it is, it's relatable what the words are saying.
Haijalishi wimbo huu ulitolewa wakati wa kizazi kipi, bado maneno yake yanatumika kwenye maisha ya kisasa na hasa wakati huu wa mitandao ya kijamii.
Especially now in a social media era, where it's all about lifestyle and culture. And part of their culture is relationships and infidelity.
Sehemu ya maisha ya kisasa ni kuhusu mahusiano na udanganyifu kwenye mapenzi, na huo ndio ujumbe kwenye wimbo wenyewe.
And that's what the song talks about. The big misconception of the
Gloria Estefan naye anafanya upya ngoma yake ya mwaka wa 1989 ya Get On Your Feet inayoendana na nyakati hizi za janga la corona. Mwanamuziki huyo sasa ametoa wimbo unaosema Put On Your Masks, ukiwa na maneno kama unapoenda dukani hakikisha umevaa barakoa. Hivi ndivyo Gloria anavyosema.
A close friend of mine is an infectious disease doctor.
Mmoja wa rafiki zangu ni daktari anayeshughulika na magonjwa ya kuambukizana. Aliniomba kufanya kitu cha kimuziki ambacho pia kitakuwa ni ujumbe wa kuhamasisha watu kuhusu umuhimu wa kujifunika nyuso ili kuzuia maambukizi ya corona. Sasa hivi tunatumia teknolojia ya animation kutoka studio za Paramount World Center Miami.
Basi ni baadhi tu ya mambo kwenye fani ya burudani wakati huu wa janga la corona, nikiamini kwamba unaendelea kuchukua tahadhari popote ulipo.
Asante kwa muda wako kutazama Duniani Leo. Kesho panapo majaliwa tutarejea hapa na habari kemkem kutoka sehemu mbalimbali za dunia, habari za kuaminika, habari zilizotayarishwa na waandishi wetu wenye weledi wa hali ya juu. Na kutakia usiku mwema. Mimi ni Kenneth Bwire.